Call me the mic queen, Pam D, Pamela Dafa, da, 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 da. Haya.
I show you how to do this, son.
Sina kitu la leo nitambe, wengi watu nijue ya. Sina kitu la leo nitambe, mpaka watu nijue ya.
J J Martin.
Sina kitu la leo nitambe, wengi watu nijue ya. Sina kitu la leo nitambe, mpaka watu nijue ya.
Cheza cheza bila kukunja goti. Cheza cheza bila kukunja goti. Cheza cheza bila kukunja goti. Cheza cheza bila kukunja goti.
Si lazima do, si lazima do, si lazima do. Joy ya maisha
Yes, I am. Fix na kila mtu machispa kama juu. Fix lete sifiji fix na valu. Sina ela ila bang baya. Timza kila soni move fire. Haya ni yes I pata mwanzo mwisho hapa kuna kuritaya. Ishi kwa kutabasamu hata kama maisha ni magumu yana tight pia kama si matamu.
Ya, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Global TV Online, kupitia kipindi cha Mtukati uko nami Pamdi ama Pamela Dafa. Kumbuka tu kwamba kipindi hiko kinaleta kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, na maanisha Risasi, Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend na Champion, bila kusahau gazeti lako pendwa la Amani. Ndani ya nyumba leo tunaye mzee wa Commerial Ambwene Yessaya ama AY. Bro, karibu sana katika kipindi cha Mtukati ya Global TV Online.
Shukran.
Najua watu wengi wamekuona sasa hivi, kila mtu ana shauku kutaka kujua kile ambacho yeye mwenyewe anakiamini, ila kwa ufupi tu naweza kuwakilisha baadhi ya vitu ambavyo wenyewe wanajiuliza.
Mm. Okay.
Ya, nilikuwa napenda tu nifahamu kuhusiana na East Coast Team, yani kitu gani unakumbuka kupitia East Coast Team?
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi hamna East Coast Team.
East Coast bado iko, na kitu ambacho nakumbuka ni kuwa sisi tulikuwa ni marafiki ambao mziki ukatufanya tumekuwa kama ndugu kabisa, na mimi nilikuja kutoka baadaye mwaka 2006, na ilikuwa ni tofauti tu za kimitazamo na kimisimamo, lakini hata kama tulikuwa tumeachana, lakini bado tulikuwa tunaendelea kuwasiliana na kutembeleana, tunaenda tunatoka out pamoja, lakini kila mtu anafanya kazi katika njia yake.
Okay. Okay. Okay.
Lakini ni mimi nilitoka na FA akaja kutoka, lakini mpaka sasa hivi ni kuwa wenyewe bado naendelea kuwa kama East Coast, na isitoshe kuna project ambayo tutakuja kufanya pamoja mwakani.
Yeah. Okay. Okay.
Naamini itakuwa nzuri zaidi.
Hongera sana.
Yeah.
Tukirudi hapo hapo katika East Coast Team, yani inasemekana upo zaidi na FA kuliko GK. Sasa sijajua hapo ndani pana nini.
Wakati mimi natoka nimebakia kwa mimi as AY na FA ni FA, na mimi na FA ni washikaji ambao ni as brothers, unaelewa. Kitu ambacho kinachotokea ni kuwa mimi na FA ndo tumeshirikiana kwenye projects nyingi zaidi baada ya kutoka nje, na sisi kama sio kama mimi na FA ni kundi, kila mtu anafanya kazi zake anavyojisikia, lakini tukijisikia kufanya kazi pamoja tunafanya. Kuna kazi nyingine nyingi tunazo mpya ziko ndani tumefanya, lakini kila mtu anajitegemea, ni mwanamuziki wa kujitegemea.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu sasa hivi kila unayemuona anakwambia, yaani unataka kutamka FA lazima utamke A, unataka
Hata AY anaitwaga, hata FA anaitwaga AY.
Sasa ndio nauliza kuna nini hapo kati ya AY na FA, yani kuna kitu gani kinaunganisha wanakuwa hivyo? Kwa hiyo kila mtu anatamani ajue ile kuna nini hapo katikati kati mpaka vinaenda hivyo, yani huwezi kumwacha mmoja kama mapacha.
Yeah, sisi tunaita yin yang. Yin yang maana yake kuna vitu ambavyo AY anavifanya FA hawezi, na kuna vitu ambavyo FA anavifanya AY hawezi pia.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi hata tukienda studio, kama ni kazi zangu mimi FA anakuwepo, kama ni kazi za FA mimi nakuwepo, na sometimes nakuta hata kwenye nyimbo za kwangu kuna back vocals za FA, au ukisikia wimbo zingine za FA unasikia back vocals zangu pia. Yeah.
Mwanamuziki pia wewe ni meneja ambaye una manage wasanii wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Je, kwa sasa una wasanii wangapi ambao una manage?
Sasa hivi nimekuwa ni wakala. Kampuni yangu inafanya kazi ya wakala, na nafanya kazi ya wakala na wasanii wengi nje na ndani, na ambao nishie kufanya nao.
Ni kama kina Nameless, kina Ommy Dimpoz, Stereo, kina Chameleone, P Square, Chamaltins, wengi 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 wengi. Unaona, so kwa hiyo ni kampuni ambayo ina ziko hizo kampuni kama hizo ziko katika kila nchi. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nifungue hapa.
AY, narudi tena kwako kwa sababu tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Kwanza kabisa, au nilikuwa nataka tu nijue kuhusiana na Touch Me. Umeshafanya nyimbo nyingi na baadhi ya wasanii wa kimataifa. Je, ni tofauti gani iliyopo katika hii Touch Me ambayo ipo na Sean Kingston na Miss Trinity?
Yeah.
Kingston! AY! For the girl them! Right. Hey! Touch me, touch me, hold me tight, I wanna get lost in your love.
Man!
Kiss me, tell me what I wanna hear, come closer, you're what I want.
Turn it up! Hey! Go! Right.
On top of the world, turn me upside down like.
Man!
Every time you're around, show me what you all about like.
Hey! Hey! Go!
You're so fly, wanna be with you all night.
Hey! Hey!
Touch me, touch me,
Napo nikicheki six inazidi kwenda, sina ujanja kwako kwingine siwezi kwenda.
AY!
Boom shakata, boom hakuna kuremba, sumka inafaa, sumka kama unaona chenga.
Turn it up! Go!
Ngoja ni switch flow ambayo iko slow, mchezo zidi flow, now you good to go. Yes indeed, look into my eyes, tell me what you see. What
Kikubwa ni kuwa kwanza nimefanya kazi na msanii ambaye zamani nilikuwa namuona tu kwenye TV, unajua. Sikuwa na mawazo ya kuja kukutana naye na kufanya kazi. Na kizuri zaidi ni kwa yeye ndiye aliyopendekeza nifanye kazi naye.
Okay.
Nakumbuka alikuwa amekuja hapa na akaona kazi zangu, na alipoenda kufanya radio interview, kwenye interview nilikuwa nasikiliza radio siku hiyo, na akashangaa from nowhere ananitaja mimi, unaelewa. So ni kitu kikubwa na sio kwangu tu, nimeongea na hata ma artist na watu wengine ambao wanafanya kazi katika industry ya nchi tofauti ambao tunafahamiana nao, wana hey, umempata wapi huyu, unajua, kwa sababu Sean Kingston ni artist anayependwa duniani, anajaza stadiums kuanzia Vietnam, Japan, sijui Australia na sehemu nyingi kutokana na muziki wake.
Kweli.
Alafu
Na hizo connection zinasaidia jina lako haliwezi kupotea kamwe.
yeah, so ni kitu kikubwa kwangu na nimefurahia na kinanipa challenge ya kufanya kazi na msanii mkubwa zaidi ya Sean Kingston, unaelewa. So cha kwanza ni experience kwa kufanya naye kazi, cha pili ni kuleta changamoto katika industry yetu ya Afrika, kuwa tunaweza tukafanya kazi wasanii wa Afrika na bado tunaweza tukafanya kazi na wasanii wa nje kwa ajili ya soko la hapa Afrika. Unaona?
Labda tukizungumzia katika, unajua kuna vitu vingine kwenye kazi unaweza ukawa unavikumbuka huwezi kusahau. Labda ni tour gani ambayo mwenyewe unaikumbuka imekutoa AY, yani imekupa mafanikio katika maisha yako kweli, hii kama kitu ambacho nimekifanya ndio kilichosababisha mimi mpaka kuja AY wa leo.
Kuna tour ambayo ya kwanza kuifanya, nakumbuka nilifanya na kina Professor J wakati ndo ana launch albamu yake Machozi, Jasho na Damu.
Okay.
Nakumbuka alinipatia collab katika albamu yake wakati mimi nimetoa Ni Raha Tu, na siku hiyo nilikutana naye tu, nakumbuka tulikuwa Clouds FM, akaniambia ndio wewe, nikamwambia ndio mimi. Akasema wimbo unaitwa Nawakilisha, naomba verse. Kesho yake tayari nishamaliza verse yangu tayari, waga tukikumbuka tunacheka. So tukawa tumezunguka, nilikuwa nakumbuka niko mimi, Afande Sele, J Mo, Marehemu Complex, Mungu amlaze mahali pema, pamoja na Simple X, Adili, Black Rhino pamoja na Professor J.
Okay.
Ile ndio tour ambayo ilinifanya nikaanza kuzunguka Tanzania nzima na kufahamika.
Kwanza kufungua milango.
Ingawa kabla ya hapo show yangu ya kwanza ya nje, yani ya nje, yani ya Dar es Salaam ambayo nilipewa ilikuwa ni Solo Thang, alikuwa yuko Mwanza. Akanipigia simu akaniambia, bana kuna show huko watu wanakuhitaji. Hiyo ndio ya kwanza. Lakini ile ambayo nikapata pia opportunity ya kuzunguka sehemu zote, ilikuwa ni ya Professor J.
Okay, ndio ikawa imefungua milango kabisa.
Milango yote tukaanza kufahamiana na watu zaidi na mpaka leo tunashirikiana pamoja vizuri.
Okay, sasa hivi umestop kutoa album, lakini unakumbuka una album ngapi mpaka sasa?
Yes, nimeacha kutoa album tangu 2006, miaka 8 iliyopita. Nilitoa album ya kwanza kwa inaitwa Raha Kamili, nilitoa 2003.
Uliopendwa sana.
Raha Kamili ilikuwa na wimbo kama Ni Raha Tu, ilikuwa na wimbo kama Machoni Kama Watu, Raha Kamili yenyewe safi hiyo. Hiyo nilitoa 2003, tarehe 10 Mei.
Okay. Oh, unakumbuka.
Yes, kwa sababu nililaunch.
Alafu baada ya hapo nikaja nikatoa albamu ya pili 2005, ilikuwa inaitwa Hisia Zangu. Hiyo ilikuwa imekaa Kiafrika Mashariki zaidi. Kwa kuna wimbo kama Binadamu nimefanya Maurice Kirya, Nipe Nikupe na Prezo. Inategemea na mtu yule. Ingawa yule nilirekodi wakati narekodi albamu yangu ya kwanza, lakini nikaja kuirusha nikaweka albamu yangu ya pili. Na kina The Vultures, wakina Tatu kutoka Kenya, kina Mwana FA na watu wengine.
Hongera sana
Alafu albamu ya tatu tukafanya joint pamoja mimi na Mwana FA, na habari ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu ni mtu ambaye kweli umepeperusha vilivyo bendera ya Tanzania. Wakati tunaelekea kumaliza kipindi chetu, ningependa tu nikupe nafasi wewe mwenyewe uweze kuambia watazamaji wa Global TV Online na mashabiki zako kwamba kuna project gani inakuja kutoka kwa AY au una nini cha kuambia watu.
Sure. Yeah. Yeah, la msingi ni kuwa nafanya muziki kwa ajili ya watu wote. Nafanya kama AY, lakini bidii zangu pia zinafanya hata wasanii wengine wanafaidika nazo. So tunachohitaji ni kuwa tusapotiane, tuende kusonga mbele, tuwe na upendo kati yetu, tusipandikiziane chuki kati ya wasanii kwa wasanii, ili tuwe pamoja, tuende pamoja, kwa sababu muda wa kugombana kwa wasanii wa Tanzania ushaisha huo. Sasa hivi nataka tugombane na hela za nje au tupambane kuweza kupenetrate na tugombane na mageti ya industry za nchi zingine, unaona. Lakini kwa la msingi hapa nataka tuone kuwa tunasonga pamoja, wale wenye bidii tutie bidii, basi tutafika mbali zaidi, unaona.
Okay, huyo ndo AY, lakini nataka wape nafasi kwamba anawasiliana vipi na nyie, mnakuwaje karibu na AY labda katika social network.
Okay. Kwenye social network kama Facebook natumia AY, na kwenye Twitter natumia AY Tanzania, na kwenye Instagram pia ni AY Tanzania. Na baadaye Twitter ni Twitter kwa sababu ina utambulisho mzuri, ni kwa akaunti yangu ni verified, kwa hiyo ni rahisi kuitambua, kwa sababu kuna AY wengi mule mnaweza mkapigwa michanga ya macho kule. You know.
Okay. Ulikuwa nami Mike Queen, unaniita Pam D ama Pamela Dafa. Jinsi ya kunipata Instagram @PamelaDafaTZ na @GlobalPublishers.